Kwa sababu mbunge kazi yake ni nini? Ni kusimamia serikali, kuhakikisha tunaweza kupata maendeleo pamoja na barabara ya lami. Chauma, endapo mtanichagua nikawa mbunge wa jimbo la Buchosa, nitaweza kwenda kuisimamia serikali, iwe ni serikali yetu Chauma kama tukipata rais wa Chauma, ama serikali ya chama kingine. Ninao uwezo wa kusimama na kuongea, kwa sababu mimi sibabaishi na kitu chochote. Mimi nimesoma, nina degree ya sheria na nasoma masters sasa hivi ya sheria ya ujenzi. Nina uwezo wa kujisimamia, sitegemei kubaji barabara kwa sababu ya elimu yangu ndogo. Angalieni watu ambao wanaenda kunyenyekeza kule. Ninafahamu sheria zinataka nini, nafahamu nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili barabara zitengenezwe. Siendi kujikomba komba kwa mtu. Lakini vile vile tunahitaji huduma ya maji safi na salama. Ni kweli kuna mabomba ya maji baadhi ya sehemu, nimeyaona, nafahamu, lakini kweli ndio maji yatoke kwa mwezi mara moja, mara mbili? Kweli tunastahili sisi kupata maji ya miezi kwa mwezi mara moja au mara mbili? Kwa nini walileta mabomba? Kama walileta mabomba na sehemu zingine maji yanatoka kila siku, kwa nini hapa kwetu yasitoke? Kama anaweza kutoka mara moja kwa mwezi, nini kinachozuia yasitoke kila siku? Na ziwa lipo hapa karibu.
Wanakula hela.
Maana yake kuna mtu ambaye hawezi kuwawakilisha nyinyi wananchi kwamba nyinyi mnahitaji maji safi na salama, anaona ni bora yatoke kwa mwezi mara moja, alafu siku zingine mkachote kwenye visima. Anasema mama huna deni, wakati wananchi tunateseka. Ni kweli kwamba nyinyi hamhitaji maji safi na salama? Kina mama zangu niambieni, ni kweli hatuhitaji maji safi na salama? Tunataka maji ya kwenda kuchota visimani kwa mwezi mara moja, yanatoka kwenye bomba. Kwa nini tumefika hapa tulipofika? CCM ndio imetufikisha hapa. Kama wao wametufikisha hapa, tunao wajibu wa kuwakataa. Tusiangalie sura ya mtu wala chama chake, kwa sababu chama ni kikubwa. Angalieni mtu mwenye nia thabiti ya kupambana na njama ovu za kuwakandamiza wananchi wa Buchosa. Chauma. Lakini vile vile kuna swala la kilimo. Watu wa Buchosa asilimia kubwa tunajihusisha na kilimo. Naona hapa nimeshika hii karatasi. Huu ni mkataba maombi ya kibali cha kulima ndani ya hifadhi ya shamba la Mti Buhigwe.
Gari niyo hali ya yapia malole gapi. Naliwela giki maido yo mwana bangu bale kunchono mgari. Kashina giki ngwibandela mwana moli hango mgati. Ege uli gari ya pera kasara niwela giki unkyo tukashina kali momi mwana mgati hangi. Ile heshima ya gari jamalole gapi. Moko be pia malole yo yela giki tukashina kasira. Asira hasara hango muja. Ijo bakeba to ngine kishi wa mana gito mtoziro nizere.